Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwamba Moscow imeomba Umoja wa Mataifa kutoa ripoti kamili kuhusu kiasi na mahali nafaka kutoka Ukraine imepelekwa. Russia imesema utoaji wa ripoti hiyo ndiyo itapelekea maamuzi kuhusu mkataba wa kuongeza muda kwa usafirishaji wa nafaka kutoka bandari za Black Sea hadi masoko ya kimataifa. Akizungumza na waandishi wa habari, Lavrov amesema kwamba hoja ya Russia sio tu ya kuonyesha kutokuwa na imani na kwamba mkataba wa kuruhusu usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine utategemea ripoti hiyo. Nasisitiza kwamba nchi zinazonufaika na usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine kufuatia mkataba wa Istanbul wa Julai 22 sio mojawapo ya nchi maskini duniani. Nchi maskini zinapokea kiasi kidogo sana cha nafaka hiyo kutoka Ukraine kutoka Black Sea. Zaidi ya nusu ya nafaka kutoka Ukraine inaingia katika Umoja wa Ulaya na kuna ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu kiasi kinachosafirishwa, amesema Lavrov. Russia ilisaini mkataba kusafirisha nafaka kutoka Ukraine mnamo mwezi Julai uliosimamiwa na Uturuki. Russia ilikuwa imezuia usafirishaji wa nafaka hiyo tangu ilipovamia Ukraine kijeshi, ambao imesema ni operation maalum. Russia imesema kwamba nafaka hiyo haifiki katika nchi maskini zaidi duniani na kuonyesha dalili za kutokuwa tayari kuongeza muda zaidi wa mkataba huo.